Nitumie fursa hii kumshukuru Allah kwa kutuwezesha kuwepo hapa kwa wakati huu, lakini pia tumshukuru shekhe wetu Shekhe Yahya Maarifa Vumbi ambaye ndio mlezi wa timu hii ya Azimio. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa, kwa namna ya kipekee uteuzi ulioufanya kuteua mashekhe wa kata katika kata ya Buguruni hujakosea kwa kumpa shekhe wetu Sheikh Shabani Hija lile ambalo unamtuma na kumwagiza analisimamia. Hivi sasa tunayo makempu mengi ambayo yalikuwa na kawaida ya kutoka kwenda bichi kufanya mambo ya ghasia, lakini sasa tumeona mapinduzi makubwa. Makempu hayo yanasimika shughuli za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sambamba na hilo, kama tunavyoona timu yetu hii ya Azimio na iko timu nyingine hivi karibuni pia itakuwa ina jambo ambayo hizo zote mlezi ni yeye Sheikh Yahya Maarifa Vumbi wakishirikiana na shekhe wetu wa kata kwa namna mambo wanavyoyaendesha. Kwa hivyo anapatikana mabadiliko makubwa katika kata yetu ya Buguruni. Kwa hilo tunakushukuru sana kwa jicho lako kuona, na tunakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nawe pia utakapokuwa katika visimamo vyako vya usiku, basi kuwazidishia dua watu hawa ili waendelee kusimamia yale majukumu yako. Lakini pia tumshukuru sana diwani wetu wa kata hii ya Buguruni, na kwa namna ya kipekee tuwashukuru watu wa Azimio kwa kuweka jambo hili. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri. Lakini pia na ushindi ambao mnaupata mara kwa mara, Mwenyezi Mungu auzidishe. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, sijawa na uzoefu mkubwa sana, lakini inavyoonekana timu hii ya Azimio inavaa jezi aliyopewa diwani, kaniambia ina weupe na blue, ambayo ukitazama upande fulani kama ndio jezi zao, lakini pia wanapenda sana nyekundu nyekundu. Sijajua imekuwa kuwaje, lakini yote kwa yote ile staili wanayoifanya wakipata kombe wanakunywa supu kama vile ambavyo leo hapa manake tutakula kombe, sio lile la harusi. Hili ni la Azimio kutokana na kile kitoweo, manake nyama inayoliwa hapa ni ule ng'ombe aliunganishwa na zile milioni 5. Ndio tunapata jambo lililokuwa zuri hapa leo. Lakini la mwisho ni kuombe sana Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, mbali na kuja leo, lakini tutafanya utaratibu na mlezi wetu Sheikh Yahya Maarifa Vumbi, kuna siku hii timu ukutane nayo, yaani tukuombe tufike kabisa ofisini pale tukaitazame. Inavyoonekana kwamba hii timu itatusaidia sana katika mambo mengi. Kwa hivyo tukiupata mkono wako hapa, tukapata fikira zako hapa, mimi nina imani mapinduzi makubwa yatapatikana. Na hii timu sasa, hata kama itatokea nyingine huko itashindwa kwenda, vyovyote itakavyokuwa, lakini hii inawezekana tukaingia katika mfumo na mambo yakawa. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya dua hii ambayo watu wa Azimio wameifanya au wanaifanya kwa wazee wao waliotangulia mbele ya haki, basi Mwenyezi Mungu awakubalie. Lakini na sisi tuliofika hapa, kila mmoja hatua moja aliyoipiga, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na wazazi wake, na hatua ya pili amnyanyue daraja yake. Lakini pia kwa baraka na utukufu wa dua hii, kuna watu leo pia wanaingia kwenye kucheza, wengine wameshafika kwenye kituo na wengine ndio wanatarajia kufika leo. Kwa hivyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu, hii nchi ni ya amani, na ili amani ipatikane lazima heshima iwepo. Kwa hivyo sisi dua hii Mwenyezi Mungu azidishe amani, azidishe huruma, azidishe upendo, waje Watu wakutane, heshima iendelee kuimarika. Baada ya kusema hayo, nikuombe sasa Mheshimiwa Sheikh, kwa heshima na taadhima uweze kuongea na umma huu wa watu wa Buguruni, ili tuko tayari kukusikiliza na kutoka hapa tukatekeleze maamrisho yako. Karibu sana.
Salami Muhammad al-Mustafa.